Wakati mwingine tena ambao tumeupata wa kujifunza tena. Mimi napenda kuambia tu kwamba apendaye kujifunza anapenda maarifa, na anayechukia kujifunza ni kama mnyama. Sasa natamani unielewe zaidi leo. Kuna somo langu nalifundisha sasa hivi linasema hivi: mwanaume huyu hana future na wewe. Mwanaume huyu hana future na wewe. Kwa hiyo nisikilize kwa makini kujua mwanaume ambaye ana future na wewe au hana future na wewe. Mwanaume ambaye ukifanya upuuzi ndio kwanza hata hana time na wewe. Yaani hilo ujue tu kwamba huyu mwanaume hana future na wewe. Yaani ukifanya upuuzi wa aina yoyote, hana muda wa kufuatilia, hana muda wa kuuliza, hana muda wa kukwambia imepanda imeshuka. Huyo mwanaume hana future na wewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujua kwamba huyu mwanaume hana future na wewe ni mwanaume ambaye ukifanya upuuzi ndio kwanza hana time na wewe. Mwanaume huyo haioni kesho yake na wewe. Mwanaume ambaye ufanye tukio baya, ufanye utukane, ufanye jambo ambalo linakera, hata haulizi, ukawa ukijua haioni kesho yake na wewe. Kwa nini sasa awe na wivu na wewe? Kwa nini sasa ufanye ushenzi asiumizwe na matendo yako? Hilo ndo swali la kujiuliza kama mwanamke, kama binti ambaye unataka kuolewa, unataka kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo jiulize haya maswali. Kwa nini hata nikifanya tukio, matendo yangu hana wivu? Yaani hata akinikuta na mwanaume mwingine hana wivu. Manake ni mwanaume ambaye hana future na wewe. Ni mwanaume ambaye haioni kesho yake kwako. Ndani yako wewe mwanamke hauna kesho ya huyu mwanaume, na ndio manake hawezi kukuonea wivu. Anakuonea wivu kwa sababu gani? Ana wivu na wewe kwa nini? Hawezi kukuonea wivu, hawezi kuchukizwa na matendo yako, yaani hawezi kufanya jambo lolote ambalo linakushtua hata wewe, kwa sababu haioni kesho yake kwako. Kwa hiyo hatua ya kwanza kujua mwanaume huyu hana future na mimi ni hatua ya kugundua hayo mambo mawili matatu, kwamba ukifanya upuuzi, ukifanya ushenzi wako, ukifanya jambo lolote baya, tukio lolote baya, hawezi kuuliza wala hawezi kuwa na wivu. Hakufume una message, hakufume unaongea na mwanaume, hakufume unaongea mambo mabaya, haoni wivu na wala hashtuki na wala haumizwi na matendo yako. Huyo ni mwanaume ambaye hana future na wewe na hawezi kuwa na kuiona kesho yake ndani yako. Mwanaume yoyote mwenye commitment na wewe lazima akutengeneze, lazima akunyoshe kisawasawa, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa kuoa mwanamke mzigo. Kwa hiyo mwanaume yoyote mwenye commitment na wewe lazima cha kwanza anakutengeneza. Anakutengeneza kwenye nini? Anakushape. Tabia fulani hazitaki, anaanza kuziondoa mapema. Matendo fulani anaanza kuyaondoa mapema. Vitu fulani fulani anaanza kuviondoa mapema. Huyo ni mwanaume ambaye anaitengeneza kesho yake na wewe. Kwa hiyo lazima akunyooshe kisawasawa. Wakati mwingine unaweza ukaona ni kero, wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mwanaume anakuumiza, mwanaume anakufuatilia, mwanaume anakukandamiza, lakini hapana, ni kwa sababu mwanaume huyu anataka kuitengeneza kesho yake na wewe. Kwa hiyo hakuna mwanaume anayependa kuoa mwanamke mzigo. Kwa hiyo ukiona mwanaume huyu hana muda na wewe, hakufuatilii, hakuongelei, hakujibu chochote, umefanya hujafanya ni sawa, maana yake huyo mwanaume hataki kuwa na wewe kwenye ndoa, kwa sababu ameshakuona wewe ni mzigo. Lakini mwanaume ambaye ana future na wewe ni mwanaume ambaye tayari, cha kwanza, hatua ya kwanza, anatengeneza, anakushepu, Anakutengeneza, anaondoa matabia ambayo hayataki, anaondoa zile sababu ambazo hayataki, anakutengeneza kwenye kila eneo ambalo wewe mpaka unajihisi kwamba huyu mwanaume ni kwa nini. Anakuwa na wivu uliopitiliza, anakuwa ni mtu ambaye kwa sababu anatamani kuoa mwanamke ambaye anaenda kuiona kesho yake na yeye. Kwa hiyo hakuna mwanaume anayependa kuoa mwanamke mzigo. Kama ukijiona ni mzigo hata kwako wewe mwenyewe, alafu mwanaume uliye naye akakupotezea tu, dada yangu, huyo mwanaume sio mume wako wa baadaye, bali kajiegesha kwako. Muda wa kuondoka ukifika, ataondoka kiroho safi kabisa, kiroho safi kabisa. Yaani ni mwanaume aliyejiegesha tu kwako kwa muda, ila muda wake ukifika, yaani ataondoka kiroho safi kabisa, na wala hata akuumizi, na wala hata ashtuki, na wala hata atengenezi mazingira magumu. Yaani unamkuta ameondoka kiroho safi kabisa, kwa sababu alikuwa amejiegesha kwako. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke unajiona kwanza, unajiona wewe mwenyewe ni mzigo, alafu unataka mwanaume akuoe wewe, ina maana anza kwanza kujiondoa kwenye hali ya kuwa mzigo. Tengeneza mazingira ya kumuona yule mwanaume uliye naye ana future na wewe au hana future na wewe. Kwa hiyo nimekuambia muda ukifika, kama mwanaume amejiegesha kwako, muda ukifika ni mara moja tu, kiroho safi kabisa anaondoka na wala hawezi kugeuka tena nyuma. Sifa nyingine ya huyu mwanaume ambaye hana future na wewe, sifa nyingine ni muongo. Muongo. Yaani mwanaume ambaye haitengenezi kesho na wewe, haioni kesho na wewe, ni muongo. Anakuwa muongo kwenye kila kitu. Ukimuuliza kwa nini haujali, ataigiza anajali. Ukimuuliza kwa nini haupendi kufuatilia, anajifanyisha. Ukimuuliza kwa nini upendi kwenda na mimi sehemu fulani, ataigiza. Kwa hiyo lazima umfuatilie vizuri, utagundua ajali, isipokuwa kile kinachomfanya aonekane kujali ni kwa sababu anatetea maslahi yake ya muda mfupi kwako. Ukimwona unamuuliza mbona siku hizi hujali, alafu anakurupuka tu, anajifanya anajali, anaigiza. Mbona umeniahidi utaniletea kitu fulani, ataigiza. Mbona hivi na hivi, ataigiza. Kwa hiyo kwa nini anaigiza? Ukimfuatilia vizuri huyu mwanaume utakuja kugundua kwamba anachokifanya au kinachomfanya aigize ni kwa muda, ni kwa sababu kuna maslahi yake anayachukua kwako kwa muda. Muda wake ukifika, maslahi yake ya muda mfupi yakifika, ndio maana nakwambia ataondoka kiroho safi, na utamkuta wala hana pressure. Hata akikukuta unafanya jambo gani, wala haulizi na wala hashtuki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari ni mwanaume ambaye, dalili ya pili ambaye anaficha na wewe ni muongo. Sikiliza jambo moja hili. Kupenda ni kujali. Kupenda ni kujali. Asiyejali hajui uchungu wa mali. Kupenda ni kujali. Asiyejali hajui uchungu wa mali. Siku zote ukiona hata mtu umempa kitu chako, kwa mfano au madereva wa magari, ukampa gari lako, alafu lile gari ukaona tu anapita kwenye makorongo, kwenye mawe, bururu bururu, anapita la kona huku, kona hii, kona hii, anabamiza gari, yaani hajali, kwa sababu hajapenda kile kitu, hajapenda. Lakini mtu ambaye umempa mali akaamua kuitunza, akaamua kuithamini, akaamua kuiweka katika hali ya usawa, maanake huyo mtu anajali. Na wanaume ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Ukiona mwanaume ajali, ukiona mwanaume ajui kujali, maanake asiyejali ajui uchungu wa mali, maanake ajui uchungu wako, ajui thamani yako, ajui, aioni kesho yako ndani yake. Kwa hiyo ajali ili iweje? Anakujali kipi? Kwa kipi? Anachokifanya akijali? Hawezi kujali kwa sababu haoni chochote kuhusu yeye na wewe. Kwa hiyo Hawezi kujali kwa sababu hawezi kupenda. Nimekwambia kupenda ni kujali, na asiyejali hajui uchungu wa mali. Kwa hiyo mtu ambaye anakutumia tu ovyo ovyo, kama vile mtu anakudampo, yani anafanya tu ovyo ovyo, ni mtu ambaye hana uchungu na mali. Kwa hiyo wanaume ambao hawana future na wanawake wa maisha yao ni wale wanaume ambao hawajui kupenda na wala hawana uchungu wa ile mali walionayo, kwa sababu kinachomfanya mtu apende ni kwa sababu anajali, na kinachomfanya mtu awe na uchungu wa mali ni kwa sababu ya ile thamani ya kile kitu alichonacho. Hata mpita njia huwa hajali ubovu wa barabara anayopita kwa muda, kwa kuanza kujiunganisha au kutengeneza na ili yale anapojua kwamba anapoelekea ni hapo tu, hawezi kuitengeneza. Mpita njia yote huwezi kumkuta anatengeneza barabara. Anaitengenezaje barabara wakati anajua kabisa anapita tu njia, na ile hali anafika hapo anarudi, na maana hatoitumia tena. Ndivyo ilivyo kwa mwanaume ambaye hana future na wewe, anakuwa kama mpita njia. Mpita njia, mtu wa barabara, anakuwa ni mtu wa kukatiza, iwe na makorongo isiwe na makorongo, iwe na mabonde isiwe na mabonde, yeye anapita kwa sababu anaitumia kwa muda mfupi. Na ndivyo alivyo mwanaume ambaye hana future na mtu. Ni kama barabara, wewe unatumika kwa muda mfupi, hawezi kuitengeneza, hawezi kuirekebisha kwa sababu anajua hatoitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwanaume ambaye hana future na mwanamke ambaye wa maisha yake, hana muda wa kumtengeneza, hana muda wa kumkemea tabia fulani, hana muda wa kumspoil, yani vile vitu ambavyo unavyovipenda, vile vitu ambavyo unavitamani, vile vitu ambavyo unavihisi, vile vitu ambavyo unatamani utendewe kama mwanamke. Na ndio maana unajikuta sasa unaanza kuona wivu na mahusiano ya watu wengine, kwa sababu unaanza kuyatamani. Unatamani ningekuwa kama fulani jamani, unatamani ningekuwa kama mahusiano ya yule. Mahusiano ya yule pale usiyatamani, kwa sababu yeye amempata mtu mwenye future na yeye amempata mtu ambaye anamtengeneza, anamchonga. Na ndio maana nakwambia mfano wa barabara zinachongwa ili magari makubwa yapite. Kwa hiyo wewe ukiona mtu wako akutengenezi, hana uchungu na wewe, ukawa ukijua kwamba hana mpango na wewe. Kwa hiyo lazima ujijue na ugundue kwamba kama mimi sipo kwenye mawazo yake, sipo kwenye akili yake, hayupo tayari kunitengeneza mimi. Kwa hiyo mwanaume wa aina hiyo, mwanaume wa aina hii yupo kwa ajili ya kukutumia na sio kukuoa. Kwa hiyo ukimkuta mwanaume ni muongo, ajali, ajui kupenda, akutengenezi, akurekebishi kwenye vitu fulani fulani, hana wivu na wewe. Kwa hiyo unagundua tu kwamba mwanaume wa aina hii yupo kwa ajili ya kujitumia na sio kukuoa. Kwa hiyo wanaume wengi wanawatumia sana wanawake, na ndio maanake unashangaa mwanamke huyu yupo kwenye mahusiano mwaka wa pili wa tatu, mwanaume anamwacha, alafu unashangaa ndani ya wiki mbili tatu anaoa mwanamke ambaye hata hamkumdhania. Ni kwa sababu gani? Mwanamke ambaye alikuwa naye miaka miwili mitatu hakuona chochote kwake, hakuona lolote kwake, na ndio maana unakuja kushangaa ameanguka kwa mtu ambaye hata wewe mwenyewe unajiuliza inakuwaje, mbona ameoa mwanamke ambaye hata sio type yake? Issue sio type. Issue ni kwamba mwanaume alichokiona, amemwona yule aliye naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sio type, yani sio size yake, sio kwa maisha yake, sio wa kujenga naye familia, sio wa kujenga naye biashara au mambo yake. Kwa hiyo alipokuacha ndipo akaenda akaanguka kwa mtu ambao ulikuwa unamdharau wewe, unamwona hana maana, hafai. Ni kwa sababu kwake yule amekiona kitu. Kwa hiyo utaanza kuona ataanza kumtengeneza, na ndio maana yake akianza kumtengeneza, kumtengeneza, baada ya kumuoa unashangaa anaanza kuwa kwenye kile anachokipenda yeye. Ndio maana yake nakwambia kila siku, kufanya unachokipenda ni kazi, kufanya usichokipenda ni adhabu. Kwa hiyo wanawake wengi wanaweza wakawa kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa sababu ya adhabu. Yani wapo tu kwa sababu, yani wanavumilia adhabu zile, wanavumilia yale mambo kwa sababu hawapo kwenye ule mpangilio unaotakiwa. Kwa hiyo ukawa ukijua kwamba mwanaume wa aina hiyo yupo kwako sio kwa sababu ya kukuoa, yupo kwako kwa sababu ya kukupotezea tu muda. Kama una lengo la ndoa, ni vyema ukatoka hapo mara moja baada ya hii. Mwenye lengo la kukuoa huwa yuko macho mno kukuangalia mwanamke anapokosea au kuteleza kwenye jambo lolote na kumrekebisha mapema. Kwa hiyo unamkuta mwanaume mwenye malengo ya kukuoa, mwanaume mwenye malengo ya kujenga familia na wewe, malengo ya kujenga uchumi wake na wewe, yuko tayari unapoteleza, unapokosea, unapofanya mambo ya tofauti, anakurekebisha mapema. Na ndio maana yake mwanaume ambaye ana future na wewe, unaweza ukamuona ni kero kwenye maisha yako kwa sababu ya the way anavyokutengeneza, anavyokufuatilia, anavyokuambia sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, nimekukataza, sitaki uwe na marafiki hawa, sitaki uwe na rafiki huyu, sitaki uwe na kundi hili, toka kwenye magrupu haya, toka kwenye hiki, toka kwenye hiki. Maana yake ni mwanaume ambaye anakujenga mapema, anakutengeneza mapema kwa sababu ameshaona ndani yako kuna kitu ambacho yeye anakitafuta. Mwanamke kukosa wanawake ndani yake kunamfanya akose kuwa mke. Kwa hiyo unaweza ukawa unaitwa mwanamke, lakini kama hauna wanawake ndani yako, ni ngumu sana mwanaume huyu kuiona future na wewe, yani kutengeneza maisha na wewe, kutengeneza familia na wewe ni ngumu sana. Kwa hiyo hizo ndio dalili ambazo za kuona kwamba mwanaume huyu hana future na wewe. Mwisho kabisa nataka nikwambie, imani na mashaka havikai pamoja. Imani na mashaka havikai pamoja. Kwa hiyo fuatilia kwa makini, tulia, kaa chini, uone kwamba mwanaume uliye naye au mwanaume huyo ana future na wewe. Kwa hiyo mwisho namalizia, imani na mashaka havikai pamoja. Bye bye.